Kwa jina naitwa Dr. Doreen David Moshi, ni daktari katika kituo cha afya Kivulini Maternity Center kilichopo wilaya ya Arusha katika kata ya Matevesi. Tumetoa huduma sasa hivi takribani miaka 5, na ndani ya miaka 5 tumekuwa tukitoa huduma bure kwa mama na mtoto, kwa wagonjwa wa fistula na matatizo mengineyo yakiwepo kuchanika misamba. Lakini kwa muda wa miaka 5 changamoto kubwa ambayo tumeiona ni wamama wengi wanapenda kujifungulia nyumbani, na wale wanaojifungulia nyumbani tumeona madhara ambayo wanayapata, ikiwepo kupoteza damu, ikiwepo pia kupoteza watoto, wengine kuchanika misamba na wengine hata kupoteza maisha. Kwa hiyo baada ya kufikiri kwamba tunafanya nini ili tuweze kuwasaidia, kuweze kuelewesha jamii waache kuzalia nyumbani na pia umuhimu wa kuzalia hospitalini, tukaona kwamba ni vizuri sisi kama Kivulini Maternity Center tukishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Arusha pamoja na mganga mkuu tuweze kukaa na jamii, tuweze kuzungumza nao na kuwaelewesha madhara kuzalia nyumbani na umuhimu wa kuzalia hospitalini. Kwa hiyo tarehe 8 tuliweza kuwakutanisha wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji pamoja na wale wazee wa mila na Laigwanans, na tuliwachukua hao kwa sababu tuliona kwamba wana sauti kubwa katika jamii ambayo tunaishi nayo, na pia wakiwaelewesha jamii huwa wanawasikiliza sana. Kwa hiyo baada ya kuwaita tulikaa nao na tukawaambia kwamba tumeona kwamba wamama wengi wanajifungulia nyumbani, na mama anapojifungulia nyumbani ni changamoto kwa sababu hajui nini kitatokea, au mwingine anachelewa kufika hospitalini, mwingine anazalia njiani. Na sisi kama kituo cha afya tuliweza kuelimisha huduma ambazo tunazitoa, ikiwepo ni kliniki ya mama na mtoto ambayo inatolewa bure, ikiwepo ni huduma ya uzazi wa mpango, pia kutibu magonjwa kama fistula, kuchanika misamba. Lakini pia katika kliniki yetu tunawapa elimu ya kuwasaidia wao na kugundua wale ambao katika hatarishi kwamba wasipopata matibabu mapema madhara yanaweza kutokea. Kwa hiyo nawasihi wananchi wote kwa ujumla waweze kufika Kivulini ili waweze kupata hizo huduma, na huduma hizo zinatolewa bure, malazi, chakula, na pia tuna nyumba kwa ajili ya kusubiria kujifungua. Na tuliona kwamba ni muhimu kuwa na hii nyumba, kitaalam tunasema waiting home, kwa sababu kuna mama wengine wanatokea mbali kilomita 300 kutoka hapa tunapotoa huduma na wanapenda kupata huduma Kivulini. Kwa hiyo tukaona kwamba wale wamama ambao wako mbali wanapokaribia kujifungua au wale ambao tunaona kwamba wana matatizo, wako katika hatari, basi tutawaleta, tutawaweka ili waweze kupata uangalizi karibu na kusubiria kujifungua. Kwa hiyo baada ya kuongea na wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na malaigwanans, walifurahi sana na waliomba kwamba kila mikutano watakayokuwa wanaifanya watakuwa wanaendeleza kutoa elimu na kuwasihi hawa watu wafike Kivulini ili kupata huduma, na pia watatualika na sisi tuweze kuendelea kutoa huduma. Lakini sana sana wale malaigwanani walisema watapitisha kama sheria kwamba kwa mama yote yule atakayebainika amejifungulia nyumbani sio stahiki.
Mkutano ulikuja na maazimio kadhaa. Kwa mfano, azimio mojawapo ilikuwa ni kuhusika kwenye vikao vya vijiji vinavyofanyika. Kivulini tutakuwa tunahudhuria hivyo vikao kwa maana ya kutoa elimu na kuhamasisha jamii umuhimu wa kujifungulia hospitali. Lakini pia wale wazee wa mila na wao walikuja na la kwao kwamba tunatakiwa tuwe tunahudhuria, kuna vile vikao vya mila ambavyo vinafanyika vya ukoo, watakuwa wanatualika pia kwenda kutoa elimu, kwa sababu tunatamani elimu ifikie kila mtu na iende kwa upana sana. Kuna vikao vya ODC pia tutakuwa tunaingia pale kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini pamoja na hayo, kabla ya hapo tumekuwa tunafanya vikao sisi kama Kivulini. Kwanza tulifanya kikao mwaka jana cha wakunga wa jadi, kwa sababu hawa ni wadau wakubwa na wanasaidia wamama wengi kujifungua kule nyumbani, na kitu ambacho tunatamani sasa kifikie mwisho kama sio kupungua. Kwa hiyo tulifanya kikao na hawa wakunga wa jadi, lakini pia tulifanya kikao na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao ni wadau wakubwa wanaosaidia wamama mara nyingi, ni watu ambao wako karibu, chochote kinachotokea ni watu wa kwanza kupata hizo taarifa. Lakini pia tulifanya mkutano na wenye viti na watendaji wa vijiji Kwa sababu wao hata watu wanaokuja hapa Kivulini mara nyingi ni wao wanawajazia zile fomu kwamba huyu mtu ni ukweli ni mlengwa wa huduma zetu. Kwa hiyo nao kama wadau wakubwa pia tumekuwa tukifanya nao vikao, lakini pia tunaamini na jamii kwa ujumla ipokee huu wito kwamba kwa pamoja tushirikiane katika kutokomeza wamama hivi vifo vya mama na mtoto ambavyo vinachangiwa na mama kujifungulia nyumbani. Asante.